Tukisalia katika masuala hayo hayo ya miradi ya maji ni kwamba shirika jipya la maji katika kaunti ya Nyamira, Nyawacso, limeanzisha mradi wa kusambaza maji kwa zaidi ya familia 2,000. Mradi huo umezinduliwa rasmi na Gavana Amos Nyaribo na wasimamizi wa shirika hilo. Tayari shirika hilo limeanza kuweka mifereji kilomita 38 na mita za kisasa 1,000. Ripota wetu Ruth Mbula anatuarifu zaidi.
Wakazi sasa wamelitaka shirika hilo la Nyawacso kuhakikisha wanapata maji safi kila wakati, hasa wakati huu wa kiangazi, na kukoma kuwapimia bidhaa hiyo muhimu.
Itatufaidi sana sisi kama wananchi wa Nyamira, maana kila mtu sasa ataenda kuwa na access ya kuwa na maji. Napata maji kwa wiki, napata siku 3 maji hakuna. Siku zingine maji iko, siku zingine maji hakuna.
Hiyo maji mmetuwekea sasa, hiyo shida ni ya kukaa siku 4 5 ndio maji inaingia. Sasa hiyo maji tunapata kama siku 2 kwa wiki. Sasa ndio tunaulizia kwa nini maji inakosa kama mmeleta maji. Sikae kila siku tukae tukiwa na maji. Sasa wazee wanatoroka wanaenda mahali kuna usafi, na sisi hatuna usafi hapa. Wanaenda kutafuta wenye wako wasafi, na sita sasa hapa ni maji.
Msimamizi wa shirika la maji eneo la Ziwa Victoria Kusini akisema kuwa mradi huo utaunganisha wakazi zaidi ya 2,000.
Today we are here to hand over meters, 1,000 of them, and in total there are 2,000 meters, but today we are handing over 1,000 meters to help in connecting households. And also with us we have 70 rolls of pipes, which will cover about 8 kilometers. The last mile connectivity that was launched by His Excellency the President on this same spot, we have 38 kilometers of last mile connectivity. So in total, Your Excellency, on top of the 38, if we add the 8 connections that will be done by Nyawacso, we'll be having 46 kilometers. We are increasing the number of households that will be getting this water. It means that the revenue will go up. And also we will be replacing the old meters, which lead to non-revenue water.
Ni ombi la wenyeji kuwa mradi huo utawafaa kila msimu, huku Gavana Amos Nyaribo akiwataka kulipa bili zao za maji ili kuhakikisha mradi huo unaimarishwa.
Leo wametuletea smart meters 1,000, next week zitakuja ingine 1,000 ili tuweza kuconnect watu wote with the new smart meters. Zile mzee zote tutatoa.
Mnapowekewa maji pia mkumbuke ya kwamba hii maji ni kodi yetu, na ukilipa kodi pia itatufaidi sisi kama wana Nyamira na Nyamira yetu itainuka.
Ruth Mbula, NTV Mashinani, Nyamira.
Haya.